Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ayuha nnasu ibadallah, usikum wa usi nafsi bittaqwa Allahi azza wa jal, wa laqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya himdi na rehma na amani kumwomba Allah azimimine kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, jambo la mwanzo na kusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ukweli usiopingika, waliotoboa katika maisha haya ya dunia ni wale wenye kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala, lakini na wale watakaotoboa katika maisha ya akhira pia ni wenye sifa ya kumwogopa Mola subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hutuba ya leo nimependa tukumbushane katika vitu ambavyo humpamba mwanadamu akaonekanwa ni mtu mwenye tabia iliyo nzuri. Vipo vitu vingi ambavyo humpamba mwanadamu akaonekanwa mbele ya watu ni mtu mwenye tabia iliyo nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume yuko juu ya tabia, kapita viwango vya tabia zenye kukubalika. Tabia. Sasa tabia iliyo nzuri, vipo vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mtu akaonekana huyu ni mtu mwenye tabia. Miongoni mwa vitu hivyo ni alhayau, haya, aibu. Aibu, ndugu zangu Waislamu, ni kitu cha kwanza ambacho humpambanua mtu au humsifu mtu kwamba huyu ni mwenye tabia iliyo nzuri, ana tabia njema. Na hata yanayoendelea katika jamii zetu, katika mitandao ya kijamii ambayo si mazuri, ni kwa sababu watu hawajajipamba na sifa inayoitwa aibu, haya. I'lamu ayuha almuslimuna anna alhayaa aslul fadaili wa manba'ul adabi, fayajibu likulli linsani, fayajibu ala kulli insani an yatakhallaqa bihi liya'tada makarima alakhlaqi fi kibarihi. Jueni Waislamu ya kwamba aibu, haya ni asili kubwa ya tabia iliyo nzuri.
Aibu, mtu kuwa na sifa ya aibu ndiyo msingi wa fadhila, bali ndiyo chimbuko la adabu, wa mambaul adabi. Haya ndiyo chimbuko la adabu. Fayajibu ala kulli insani an yatakhallaqa bihi, basi yatakikanwa kwa kila mtu kujipamba na sifa hiyo ya aibu, sifa ya haya. Kwa nini anatuambia shekhe letu liatada makarim al-akhlaqi fi kibarihi, ili akifikia utu uzima awe tayari ameshazoea hali ya kuwa na tabia iliyo nzuri. Liatada makarim al-akhlaqi, ili azoee kuwa na tabia iliyo nzuri wakati wa ukubwani. Kwa hivyo shekhe anatuambia watoto hawa ili wawe na tabia nzuri ukubwani, lazima kwanza huku katika udogo wao wazazi muwe mumewafundisha kuwa na tabia ya aibu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad anatuambia alhayau la yati illa bi khairin, aibu haya haimpati mtu isipokuwa ni kwa khairi. Aibu haiji isipokuwa ni kwa kheri. Kwa mtu aliyekuwa na aibu ni mtu mwenye kheri. Na katika riwaya nyingine Mtume akasema alhayau min alimani, haya ni katika imani. Riwaya nyingine akasema alhayau huwa dinu kullu, haya ndiyo dini yote. Tazama leo namna ambavyo aibu imetoweka katika jamii. Mambo ya ajabu ajabu yanatokea, watu wanafanyiana mambo ya ajabu, ni kwa sababu haya aibu watu hawana. Mtume akasema katika hadithi nyingine, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa wewe umekosa aibu, ikiwa wewe hujajipamba na sifa ya kuona haya juu ya mambo unayoyafanya, Mtume akasema fasna ma shi'ta, basi fanya unalotaka bwana, kwa sababu umekosa sifa ya kuwa na aibu, umekosa sifa ya haya, umekosa kujiuliza kwamba ninayofanya haya mazuri. Na mtu mwingine anakuambia mimi sijali, kwani mimi nakula kwao? Kwani kuna mtu ananipeleka chooni mie? Mimi ninafanya ninavyotaka bwana, naishi nitakavyo mie, naishi nipendavyo mie. Naam, ishi utakavyo, lakini mwisho wa siku utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye anataka duniani uishi kwa misingi yake yeye. Waqala shairu, na mmoja katika watu mabingwa mashairi alipata kusema, idha lam takhsha aqibata al-layali wa lam tastahi fasna' ma tasha'u fala wallahi ma fil 'aishi khairun wala dunya idha dhahaba al-haya'u ya'ishu al-mar'u mastahya bi khairin wa baqiya al-'udu ma baqiya al-liha'u. Mshairi alipata kusema, ikiwa hautaogopea mwishoni mwa masiku, ikiwa wewe huogopi mwishoni mwa masiku, basi na ukiwa walam tastahi, na ukawa wewe huna aibu, huna haya, fasna ma tashau, fanya ulitakalo. Asema wallahi ma fil aishi khairun, Hakuna kheri katika maisha ya mtu, wala dunia wala dunia, hakuna kheri katika dunia ya mtu. Idha dhahaba alhayau, pindi haya itakapokuwa imemuondoka. Yaishu almar'u mastahya bikhair, mtu ataishi hatochagua la kufanya la kusema lolote, atafanya chochote, ataongea yeye, hataona aibu. Na ndio hata mtaa anasema yule bwana yule mshipa wa aibu hana, umemkatika mshipa wa aibu. Maneno haya tuwasema si mtaani. Kwa nini? Kwa sababu kafanya jambo ambalo halikubaliki, haliendani na maadili. Wayabqa al-udu ma baqiya al-liha. Sasa unafikiri kwamba haya ikishamuondoka mtu atabaki vipi? Kapigia mfano ni kama kijiti bwana, au kama mti. Mti ukishaondolewa maganda ni sawa uko uchi mti. Maganda yake akishaondoka uko uchi. Wakana Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu yaqul inni kaanni ara man la hayaa lahu wala amanata wasta alqaumi uryana. Abu Bakar Siddiq asema hakika mie ninaona kwa yule ambaye aibu imemuondoka, haya hayuko nayo, wala uaminifu. Na uaminifu ni katika sifa za watu wenye tabia njema, lakini si mada. Lakini Abubakar Siddiq ameambatanisha vyote vitu viwili. Anasema mimi ninaona kwa mtu aliyekosa haya, aibu na uaminifu, wastal qaumi, katikati mwa watu, uryana, yuko uchi, yuko uchi. Na ndio leo utaona, kwa sababu wengine wanasema ndio dunia, pamoja kwamba ndio dunia, lakini tujue kwamba ndio dalili za kiyama. Hiki ninachotaka kusema leo, utaona dada zetu watembea uchi, na sisi watu wa mjini tumezoea. Angalia dunia ilivyo against na maamrisho ya Allah, yani tumezoezeshwa tuzoee kwamba ni hali ya kawaida. Si ajabu shekhe atapanda daladala na akakaa akaketi na mdada mapaja hapo wazi, na yule binti wala haoni aibu. Vitu vya kawaida. Hata mzazi pengine nyumbani kwako, yawezekana haya yanafanyika nyumbani kwako na wewe umechukulia ni vitu vya kawaida. Aibu imetoweka, fedheha, haya imekosekana, aibu haipo. Na ndio utaona watu wanafanya mambo wanayotaka wao, lolote ambalo ikajisikia mtu kufanya yeye anafanya. Zamani ilikuwa mwanamke bahati mbaya akikaa vibaya, maungo yake yakaonekanwa, basi watu huitana, njoo uone, njoo uone, kwa sababu ilikuwa kitu cha ajabu sana. Lakini leo na ndiyo moja ya sababu watu kupungukiwa nguvu za kiume. Hii ni moja. Wao wamekalia kula alkasusu alkasusu. Wao una shida mjini bwana. Kwa hiyo macho yako, brain yako imeshaathirika kwa kiasi kikubwa. Atapita huyu unageuka, anapita mwingine hujakaa vizuri, kapita mwingine anamshinda yule, mpaka akili yako inazoea. Mwisho wa siku ile mishipa kule inaathirika. Si vitu vya kawaida, umeshaona vitu vya kawaida. Haya yote yanatukumba kwa sababu aibu imeondoka duniani, aibu hakuna. Na mwanamke pengine akikaa vibaya atasema kwani watanifanya nini sasa? Kwani wakishaona ndo nini? Wanaona wanaacha hapo hapo. Aibu haipo. Halafu baadaye wanalalamika wanaume siku hizi hawana nguvu za kiume. Akati jambo la aibu ndio limepelekea aibu ilivyotoweka kwa wanadamu, ndiyo madhara yamewakuta wanadamu. Aibu ilivyopotea madhara yameibuka.
Madhara yameibuka. Leo unamuona baba ana mke nyumbani kwake, yule mke ana mtoto aliozaliwa na baba mwingine. Kwani nyinyi hamuyaoni? Hamsikii hata kwenye redio? Umeoa mwanamke ambaye kaja na mtoto wa baba mwingine, lakini baba haoni aibu, anamtongoza binti yule, na kwa sababu aibu haipo leo, na binti naye anaona huyu saizi yangu huyu, naye anakubali, basi mambo yanaendelea, mchezo unaendelea. Aibu. Inni kaanni ara man la hayaa lahu wala amanata wasta alqaumi uryana. Mtu yuko uchi anapokosa aibu, uchi. Mtaniwia radhi, maana dawa lazima pia iendane na mazingira. Unaona hata leo katika mitandao mtu anamtukana, kama alivyosema Sheikh Hussein, mtu anamtukana mheshimiwa rais katika mtandao, anatukana matusi ya nguoni. Unajua ni kwa nini? Alhaya. Na mtu anapokosa haya, tafsiri yake, malezi yake hayakuwa mazuri. Ndiyo fasiri. Maanake hapa nakwambieni pamoja na wazee wangu, vijana, mtukague mienendo yetu. Hakuna mtu aliyelelewa vizuri, hakuna mtu aliyeadabishwa vizuri akamtukana mtu ambaye ana heshima katika nchi, ana mamlaka, anamiliki dola. Hayupo mtu aliyelelewa vizuri akathubutu kufungua kinywa chake akatukana, hayupo. Bali hakuna mtu aliyelelewa vizuri akamdhereu mwalimu wake aliyomsomesha, hayupo. Aliyelelewa vizuri hayupo anayeweza kumdhereu imamu wake, hayupo. Malezi. Imamu Ali karamallahu wajha ana maneno yake alipata kusema, al-adabu la yubah wala yushtara bal huwa tabi'un fi qalbi kulli man turab laysa al-faqiru man faqada dhahaba. Al-faqiru man faqada al-akhlaqa wal-adaba. Alisema Imamu Ali karamallahu wajha, adabu jamani Waislamu, adabu, tabia nzuri haiuzwi wala hainunuliwi. Yani hakuna pahali ambapo unaweza kwenda kununua adabu, hakuna pahali wala halipo duka ambalo lauza adabu, tabia nzuri. Duka hilo halipo, tafuta duniani kote, hakuna. Kwamba utoke nyumbani kwako na mfuko wa Magufuli au mfuko wa supermarket, mimi nakwenda Rock City Mall, nakwenda kununua akhlaqa wal adaba, nakwenda kununua tabia na adabu. Hakuna hicho kitu dunia nzima, jambo hilo halipo, bali ni tabia ambayo iliyopo katika moyo wa kila mtu aliyepata malezi, aliyelelewa sawa sawa. Tabia nzuri, adabu utaipata kwa kijana, kwa mtu ambaye aliyelelewa vizuri, kwa mzazi ambaye aliyeandaa malezi mazuri kwa watoto wake, ndio inapatikana huko tabia nzuri. Leo Waislamu, Tumekuwa ni mashahidi, tumekuwa ni mashahidi. Leo unaona watu kulawitiana, wanamume kwa wanamume, wanawake wanasagana wao kwa wao, na serikali ilikuwa hapo nyuma kidogo mambo haya yalikuwa mingi sana, serikali ikapiga makelele na nini na nini, lakini chanzo, Waislamu, chanzo cha haya mambo ni pale ambapo tulipoacha kujipamba na sifa nzuri za tabia njema. Ndiyo chanzo. Tukachukulia kwamba ulimwengu tunaendana ulimwengu, Qur'ani ndio inaendana ulimwengu, Qur'ani. Bali Qur'ani iko mbele. Qur'ani kuna mambo ambayo imeeleza, mambo hayajatokea duniani na baadaye mambo yanakuja kutokea. Qur'ani. Leo baba hamkagui mtoto wake. Kipindi cha nyuma, ndugu zangu Waislamu, nyuma huko mama alikuwa anawakogesha watoto wake, hata wakifikia wakati ule wa kuvunja ungo mabinti wale, mara moja moja, kipindi cha kwanza lazima hebu njoni huku. Alikuwa anakagua, sio maana ya kumuogesha binti, anamkagua huyu kashaanza michezo michafu. Leo binti ana miaka 10 haogesha, ajiogesha mwenyewe. Binti afika miaka 15 kashakuwa mwalimu, kila size anazijua. Tulipoacha kujipamba na tabia iliyo nzuri, ndiyo madhara leo yameikumba dunia. Tumekalia utandawazi, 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 utandawazi. Na pengine akatokea mzazi anahisi akiyafanya haya ataonekana ni mshamba. Kijana wako hujui anayeambatana naye ni nani, ana tabia zipi, na wewe umekaa tu una relax, unafurahika na nini. Na kuhusiana ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kujipamba na sifa ya tabia iliyo nzuri, na miongoni mwa vitu ambavyo vitapelekea sisi tuonekane tuna tabia nzuri ni alhayau, kuwa na haya. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ibadallah, usikum wa iyaya bimarratin thaniyati bitaqwallahi azza wa jalla wa laqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, na kusieni pamoja na kusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu vyema wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba hii ni ndefu sana, lakini nikitazama muda hapa, muda umetupa mkono. Allah kitujalia, tutakuja kuyazungumza huko mbeleni, na Allah nijalie nsiwe mwenye kusahau nikaja na mada nyingine, kwa sababu haya imegawanyika katika makundi matatu. Aibu: hayauka min Allahi wa hayauka minan nas wa hayauka min nafsik. Haya kati yako wewe na Allah subhanahu, kumuonea aibu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwaonea aibu watu, lakini pia kuionea aibu nafsi yako mwenyewe. Haya yamegawanyika makundi matatu, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, istahyu min Allahi azza wa jalla haqqal hayai faqila ya rasul Allah kaifa nastahyu min Allahi subhanahu wa ta'ala. Mtume anaambia muoneeni Allah subhanahu wa ta'ala aibu, ukweli wa kumuonea aibu Allah. Wakamuuliza, vipi twaweza kumuonea aibu Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akasema, nimalize hotuba yangu hapa. Akasema, man hafidha ar-ra'sa wama wa'a walbatna wama hawa wa taraka zinata alhayati dunya wa dhakara almauta walbila faqad istahya min Allahi haqqa alhaya. Yule ambaye atakayehifadhi kichwa chake, akahifadhi kichwa chake na mambo yaliyomo katika kichwa chake, lakini akahifadhi tumbo na yale yote yaliyokusanyika, lakini pia vile vile akaacha mapambo ya dunia, lakini akakumbuka kufa na kumalizika kuoza maskini huyu. Mtume anasema mtu huyu atakuwa amemwonea Allah subhanahu wa ta'ala aibu ya kweli kweli. Sasa sikwambii ndugu yangu Uislamu kuoneana aibu sisi kwa sisi, huko ndio kuna mambo mazito huko. Huko ndio kuna mambo mazito ya kuoneana aibu sisi kwa sisi. Sheikh alivyodadavua, Sheikh alivyoleta aya na ahaditha as-sahiha za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo makubwa makubwa makubwa. Na kusieni tujipambe na sifa ya aibu ili dunia iweze kutengamaa. Ala wasallu ala habibillahi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu
وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أمير المؤمنين أبي بكر الصديق.